Tuangazie sasa taarifa yenye kufungamana na masuala ya usalama ambapo Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen amezindua upya kituo cha utoaji taarifa kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI almaarufu Fichua kwa DCI.
Waziri alisema kituo hicho kitakuwa na ukurasa wa WhatsApp ambapo raia wanaoishi humu nchini na wale walioko katika mataifa ya nje wataweza kutoa taarifa za kijasusi na kihalifu bila kuhitajika kujitambulisha.
Murkomen alisema sera ya idara ya polisi iliyozinduliwa hivi majuzi itaboresha uhusiano baina ya Wakenya na maafisa hao ili kulainisha utoaji huduma.
Murkomen aliandamana na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, mkurugenzi wa idara ya DCI Amin Mohamed na balozi wa Kenya humu nchini Neil Wigan.
Our responsibility here through police reforms is to create a community that Kenyans can trust the National Police Service and trust the DCI, so that when they know that when I tell DCI that I have a problem, my message is going to be treated anonymously, but also I will be protected. I am safer. If I call DCI and DCI comes to my home, I am going to be that safe citizen.
We empower every citizen to contribute to their own safety, shifting from a reactive enforcement approach to one that emphasizes collaboration and mutual trust.
Will bridge the gap between the officers of the National Police Service and the members of the public. Like you have rightly said, when it comes to policing, then public confidence is very, very fundamental. And this partnership, this platform will bridge that gap between the members of the public and the police.
The UK will continue to work with the National Police Service in its mission to provide effective, people-centric and accountable policing services. Thank you.